Bana, kwenye uzinduzi wa tuzo ambazo zimepotea kwa takribani miaka 7, Tale Tale mkubwa Tale au sio, ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria leo. Kwanza shukuru.
Marhaba, vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Salama.
Alhamdulillah.
Unajisikiaje kuwa mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria tafrija ya leo?
Na najiona mwenye bahati kwa sababu kwanza uhai, lakini pili na nashukuru vile kile ambacho tumekipigania. Mimi nipo kwenye industry more than 20 years, lakini 7 years tuzo ziliondoka, na inaweza kama ziliondoka kwa sababu ya urasimu au ziliondoka kwa sababu ya watu kutokufahamu au ziliondoka labda kwa sababu ya sponsor alichoka maneno, lakini serikali ya awamu ya sita imeonyesha nguvu yake kwamba tuzo zimerudishwa na zimerudishwa pia na nguvu ya serikali. Kwa hiyo tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho anatuahidi anakifanya. Mimi nimependezwa si tu na tuzo, nimependezwa pia na utaratibu wa COSOTA, kuona kama taasisi kama COSOTA leo hii inalipa, ina mirabaa. Wasanii wamelia sana huko nyuma, lakini Mama Samia alipoingia amesema moja kwa moja kwamba nitahakikisha wasanii watakuwa wanalipwa. Leo hii wasanii wanalipwa mirabaa yao. Kwa maana hiyo serikali ya awamu ya sita inatenda. Vijana, kama unafanya kazi ambayo serikali yako inakutazama, una nini tena? Kwa hiyo tuendelee kushukuru serikali ya awamu ya sita, tuendelee kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwenye hili ambalo leo amekwenda kuandika history ya miaka 7, lakini kwenye copyright ni history ambayo haijawahi kutokea nchini kwetu kwamba kuanzia sasa COSOTA inalipa wasanii. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Sawa, tumekaa takribani miaka 6, miaka 7 without tuzo. Wasanii mbalimbali walikuwa wanapiga kelele, tumeona kama kina Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye ashawahi kutweet na kusema natamani tuzo zitokee. Wewe, according to your view, unahisi kipindi hichi ambacho kulikuwepo na ukosefu wa tuzo, muziki wetu umedrop kwa kiasi fulani, vijana wamepunguza kufanya kazi?
Mziki haujawahi kudrop bro. Na anayesema mziki una drop yeye hajawahi kutengeneza hela ya mziki. Mziki wa Tanzania unaendelea kukua na mziki wa Tanzania unakuzwa na sisi wenyewe wa Tanzania. Muogope sana anayekwambia mwana wataferi, manake ana hofu yeye ndo anakwenda kuferi. Lakini hatuwezi kusema mziki wetu una drop wakati sisi ndo tunategemea maisha, vijana wanategemea riziki kutoka hapa, alafu Mtanzania akasema mziki una drop. Eneo gani? Mziki hauwezi kushushwa kwa kutokosa tuzo, ila hii ni wanaita nini? Ukifanya kazi unapewa motisha ndo yeah.
Motisha. Kuna baadhi ya wasanii wamefurahishwa na ujio wa tuzo hizi, lakini kuna baadhi pia wamechukizwa na ujio wa tuzo hizi.
Unajuaje kama mtu kachukizwa wakati wewe hujaingia kwenye akili yake?
Sawa, kuna msanii kama anaitwa nani Wakazi ameposti leo kupitia Instagram yake.
Kama nani? Sasa ungeenda kwa mhoji wa kazi. Mimi ni hoji mimi.
Hapana, nilikuwa nakuja na kwenye swali.
Haya.
Watu wanaona kama tuzo za michongo hiyo.
Okay, sawa.
Zamu ya huyu hapa sasa hivi.
Okay, sawa. Hizi tuzo zitaleta chachu kwa wasanii mbalimbali kufanya vizuri kwa sababu ya mtoto wetu.
Shusha kini kidogo.
Lakini pia ni za serikali. Inamaanisha kwamba secure usalama utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko miaka ya nyuma, matuzo ya nyuma ambazo zilikuwepo.
Umetokea.
Yeah. Pengine labda wito wote kwa wasanii, ile imani waitoe kabisa, hata wale mashabiki ambao walikuwa na imani hiyo.
Na waziri amezungumza pale, na waziri amezungumza kwa upana. Amesema hizi tuzo sio tuzo za mchongo, na anakwenda kuhakikisha kwamba hatasimama imara kuhakikisha hizi tuzo zinakwenda kuleta heshima kwenye nchi na kwa wasanii. Kwa kama waziri mwenye dhamana ya wizara yake hii ya na amesema vile, sisi tunaamini hizi tuzo zinakwenda kukuza na kuimarisha sanaa yetu. Lakini kwenye niwaambie wasanii, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na tumtukuze sana. Haya mambo yanatokea kwenye serikali ya awamu ya sita. Hatujawahi kuwa na tuzo over 7 years, hatujawahi kulipwa kabisa na COSOTA tangu tumeanza kazi za mziki. Kwa hiyo leo hii serikali ya awamu ya sita inaanza kujibua vitu. Umemsikia waziri amesema Mheshimiwa Rais amewapa hela nyingi. Kwa wizara yao ina pesa Nyingi. Kwa hiyo vitu vitakwenda vizuri.
Sasa okay. Wote tunakubaliana na jitihada ambazo zimefanywa especially katika hili ambalo leo tumekwenda kulishuhudia. Sasa ni kitu kizuri sana. Tuamini nini katika huu mwaka 2022 ikiwa mwanzo ndio umeanza kama hivi? Unaweza ukatushauri nini kwa wasanii wa Bongo Flava, labda kitu ambacho wanaweza wakaacha kabisa ili mradi tuweze kusonga kwa mwaka huu?
Sasa hiyo ni dhana, na mimi dini yangu inasema hayyakum dhanna. Siwezi kudhani kwamba sijui niamini hiki niamini hiki, lakini kwenye miongozo ambayo COSOTA wametuelekeza tusubmit nyimbo zetu, twende tukae wanachama tukaregister nyimbo. Kwenye watu wa tuzo wametuelekeza tukasubmit nyimbo ili na sisi tuwe miongoni mwa watakao kuwa wenye wako nominated. Sasa unataka mimi nikuaminishe nini boss?
Sawa, tuongee na baadhi ya wasanii ambao wanaamini swala la mirabaha litegemea upande mmoja.
Upande upi?
Wasanii kama wanahisi, wasanii kama kina Diamond, kina Ali Kiba ndo watu ambao watanufaika zaidi.
Dhana. Dhana. Ukisema hivyo ni dhana na dhana ni mbaya. Lakini kuna baadhi ya wasanii hata huyo Diamond kuna baadhi ya radio hazimpigagi huko nyuma. Kwa hiyo naye pia ananufaika eneo gani? Wewe unaipigwa na kila radio na Diamond anaipigwa na radio moja, nani ananufaika? Nijibu basi.
Ananufaika anayepigwa na redio zote.
Na huyu anayepigwa na radio
Ananufaika kwenye redio hiyo hiyo moja.
moja anapata hela nyingi.
Hapana.
Kwa hiyo labda serikali itazame utaratibu wa wasanii wote kupata platform ya kwa pamoja, ili mchele unapoingia nao wasanii wafurahie mchele wao.
Sawa, haujawahi kufikiri hata siku moja na nyinyi mkaanzisha tuzo, kwa sababu ukizungumzia industry ya muziki?
Kwanza tukuze hiki ambacho kimekuja kwa nguvu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio kwanza kinaanza. Tukakitukuze, tujenge heshima ya Mheshimiwa Rais.
Okay, sawa. Babu Tale hapo hapo, nakumbuka kwenye page yako moja kuna msanii uliweza kumposti actually katika tuzo ile, na uliweza kusema Tanzania tuna vipaji vingi sana. Laiti kama tukiwekeza ndani ya miaka 4 tutakuja kuona wasanii wakubwa sana. Kama mbunge na kama mdau muziki kweli kweli ambao unaofahamu, kuna record label nyingi sana hapa kibongo bongo. Pengine labda natamani tukuwa na motivation yote kusaka vipaji vile kuwa na nili labda let's say talent, yani kama Wasafi mwe labda na talent, yani mna search vipaji vyenu ya.
BSS. Search. Jamani, si anafanya Madam Rita, mbona mnataka kumuulia ugali wake?
Speak about leo kama leo tunaona wala wanafanya hivyo.
No, hakuna kitu kizuri. Unajua kwenye talent kila mmoja ana macho yake, sio? Lakini ukimleta mtu afanye nyimbo pia ni tofauti pia, si ndio? Kwa utaratibu wa lebo ya Wasafi, si haijaanza kusema kwamba itazunguka mkoa kwa mkoa itafute vipaji, si ndio? Wanasema chema kibaya. Dada unasemaje?
Mimi nilikuwa naulizia ni kwa nini Wasafi mjapeleka list ya nyimbo za wasanii ambazo zimechezwa kwenye kituo chenu?
Hiyo ni dhana. Ngoja.
Ni moja ya sababu inayotajwa kwamba hakukuwepo na listi kutoka Wasafi. Shida nini?
Unaweza kusoma?
Ndio.
Utasoma kwa nguvu.
Kabisa.
Huyu ni mtu ambaye anasimamia nyimbo Wasafi. Ameniambia amepeleka nyimbo mwezi wa 11. Utasoma wewe ambaye unasema amekwambia nani tujapeleka list?
Ndio habari nilizonafikiri wamesema wametaja vituo lakini walitaja pia Wasafi.
Amekwambia nani? Naomba usome kwa nguvu. Soma kwa nguvu.
Sioni
Kumbe aone. Msomee wewe.
Wapi?
Ananioji afu kipofu. Macho yamekufa na nini mama?
Hii inasemaje?
sili mchicha.
The United Republic of Tanzania. So, Ministry of Arts, Culture and Sports, the Cooperative Societies of Tanzania.
Kwa Kiswahili basi wengine wajue.
Yeah.
Endelea kusoma mpaka mwisho.
Sasa anakwambia membership certifications, ndio. Anaanza, this is to certify that 26
Au swali lako alikuwa huko.
Endelea, endelea.
1 day November 2021 Wasafi Limited has been admitted as a member of COSOTA with effect from Sawa.
Lakini ninukuu majibu ya yule dada ambaye amefiwa. Amesema hivi, sio wote ambao wanaopewa, yaani ukimwona mtu hajapewa leo haimaanishi hayupo kwenye listi. Kwa hiyo usione neno la Wasafi basi hapo hapo ukatunga neno lako. Ushahidi umeonyeshwa kwamba Wasafi ni memba wa COSOTA na wanasubmit nyimbo kwa utaratibu wote.
Submit.
Una lingine mama? Jamani, nimemaliza, naomba niondoke.